There are some messages zenye amenitumia hapa ambapo sijafurahishwa nazo.
Okay.
Na I saw like before I take an action, maybe I let you know how things are right now. So this is what she was telling me. Tumeongea naye kwa muda. As you can see, these are the messages zenye alianza kunitumia.
Yes, hi guys, thank you so much for tuning in into this amazing channel. Natumai mko salama. Mimi side yangu niko salama. We jamani, mliona venye kulienda? Hmm? Hii kidole inatoa maji.
Bado iko na usaa ndani.
Haina usaa, lakini imefura inatoa maji.
Mbona umeifungua?
Ilikuwa yellow, niyo dawa niliekewa. Lakini naona inatoa maji hapa na hapa kando. Nikifinya, that is.
Acha kufinya, ena inatoka mingi.
Depi. Si lazima nifinye sasa, si hiyo maji itakaa hapo ndani.
Eh.
Eh, ikaa hapo ndani itaendelea. Nataka ipone haraka bwana. Ni kama iliinuka tu kando.
Kando.
Uzuri kutoka hapa nini? Katikati.
Pole pole pole.
Hata mjinga litokanga eh. Wewe director usimulike. Najua nena anaweza mulika.
Anaweza imulika direct hapo.
Ya ugu, ilitokanga. Tena niweke side ya nyuma. Ndakuwa tunaongea hivi nishtukie ndio huyu alishamulika. Kidole haina kucha.
Aonyeshe venye hakuna kucha.
Yeah, so guys, it's a beautiful day yenye sisi tumeshinda. Shida za hapa na pale, za nyumbani, za nje, za huku, za huko, za but zote tunakabiliana tunazo mara moja. Kwa sababu nakwambia si ati watu huku nje wana shida, watu huku nje wako na shida. It's just that si yetu, it is public because we made our life public.
Yeah, true.
Na ni venye sasa nyinyi pia mko in private world. So nyinyi mmenyamazia zenu and sisi, kila mtu ako na shida, kila mtu ako na shida. Wengine wananipigianga Bella, oh, wengine hata Wasaudi wako na mashida za huku Kenya, they need to zikuwe solved. So everyone ako na mashida. So guys, my name is Bella for those who do not know me, na mwenye ni mgeni hapa, make sure umesubscribe, umeturn on notification bell and tuendelee pamoja. Let me first give Afande Mary time atusalimie, then niwaambie what has brought us here today.
Hi guys, I hope you're doing well. Wenye I hope mmeshinda salama. Wenye tumelala pia, wenye tumeamka, I hope mko salama. I really thank you. As you can see, we are here. Na mi nawashukuru tu, sina mengi ya kusema.
Yes. Yeah, so guys, aha, nimepigiwa simu na Mary earlier today akiniambia there is something that she needs to tell me and of which it's serious. Na ukiona amekuja kwangu kuniambia, it's because ana value what we share na it's something related to what we are na mission yetu.
Yeah.
Na nikasema if it's related with our mission, mbona msijue, isifike huko mbele mtuulize, oh, fulani wa fulani alienda wapi, oh, bla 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 kulienda aje.
Yes.
At least you know what happened between us, eh?
Yeah.
So ufike huko mbele usikie, ai, na kwani where did this lady go, kwani Mary ni nini ilifanyika, oh, Bella nini. No, I don't want ifike huko mbele make assumptions without us not addressing.
Yeah.
So nimeamua nikuje niwaadressie na niwaonyeshe what Mary has in store for us. Na it's something that, okay, it's not good, si mzuri, sitasema ni mzuri, it's not good. So Mary, umeshinda aje?
Mi nimeshinda salama, labda we upande wako umeshinda aje?
Pia mi nimeshinda salama, ni kung'ang'ana.
Kidole naona tu bado inaendelea kupona.
Acha tu, watoto wako poa.
Watoto wako aje?
Tunashukuru.
Mine also are good. Bado nashukuru Mungu. So ndio maana niko tu na furaha tu, lakini kuna mambo yenye hainifurahishi na kuna message nimepata ambayo haijanifurahisha.
Okay.
Na nikaona kuliko I keep it for myself, let me share it with you. At least tujue venye tunaweza saidiana kimawazo na pia we know how we can tackle that issue.
Sure.
So during the day I got to, do you know Cherono?
Cherono?
Ule askari mwenye Miriam alitumanishia bunduki.
Mi sinamjua tu kwa kumsikia, simjui kwa kumjua kindani, unaona.
I know hujui hata kwa kumuona, but alinitumia message. In fact alinitumia kwa WhatsApp. Kuna information alikuwa ananipatia mpaka I was like, I was just shocked kwanza, nashindwa kwani are you for real ama ni kama tu unani prank around. And you know right now I don't trust anyone, so kuna venye pia naona lazima tu ningeifikisha kwanza kwako ndio tujue how we are going to handle it.
Yeah.
So there are some messages zenye amenitumia hapa ambapo sijafurahishwa nazo, na I saw like before I take an action, maybe I let you know how things are right now.
Okay.
So this is what she was telling me. Tumeongea naye kwa muda. As you can see, these are the messages zenye alianza kunitumia. Akiniambia hapo, I just want you yourself to find out. Nisiseme nianze kujichanganya niseme oh alikuwa anasema hivyo na labda hakuwa anasema hivyo.
Okay.
So that is what she has been talking to me. Nikawa shocked kwanza. Nikashindwa kwani
Okay, hello Mary, kumwambia hello to Cherono. Kuna kitu nataka kukuambia na usiambie mtu. Just be careful with people around you. Ukamwambia, hey, what might be that ambayo hutaki niambie mtu. Which people again? I don't have many people except Bella alone. Akakwambia watu si wazuri huko nje Mary. Ukamwambia yeah, I know that. Ehe. Na ukamuuliza hata huyo Bella nisimwambie. Ambia oh, yeye ndiye amekwambia hata huyo Bella usimwambie.
Nisikuambie sasa.
Ukamwambia just tell me what is it. Akakwambia it's for your safety. Ukamuuliza mbona, kwani ni kitu mbaya ama? Akakwambia wewe ni mzazi kama mimi. Akareply ile yenye umemuuliza mbona kwani ni kitu mbaya, akasema juu kuna watu wamevaa ngozi ya kondoo. Akakwambia Miriam sio mtu mzuri. I mean afande Miriam. Ukasema please, this is so sensitive, tell me. Akakwambia kaa mbali na yeye. Ukamtumia emoji ya kushangaa. Then akakwambia she's setting you up. Kamuuliza what do you mean? Akakwambia yes. Ukamuuliza why? She's my colleague. Ambia, akakwambia huyu ako na magaidi. Ukamuuliza setting me? Ambia ndio wakumalize vizuri. Kamuuliza what? Akakwambia kaa peke yako na watoto wako. Naweza sema pia Bella ni mbaya lakini unaona ni marafiki na Miriam, so stay alone. We? Kuuliza how did you know that she's setting me up and yet hujakuwa karibu na yeye? Wa, I'm confused. Akakwambia mi nakwambia na uache maswali mob. Akamwambia don't say for real, I know Bella can't do anything like that. It's okay, thank you for the information. Akakwambia hata Bella anaweza kutumia watu ndio useme ni magaidi. Ujumbe bora imefika. Shinda salama. But are you sure of what you are telling me? Hakujibu.
Naona aliachia hapo. So that is the message zenye nimepata kutoka kwa Cherono. Huyo ni colleague wa Miriam. So something that imenikosesha amani sana. And you see how hata niko namuuliza like nikamwambia mi sina watu wengi by the way karibu na mimi isipokuwa wewe mwenye uko karibu na mimi, and there is no way something can happen right now then I don't let you know. Lazima I let you know, si ni ukweli? If it is something fishy, hata kama it is between us ama around us, lazima nikwambie.
Okay.
So you see she was really nini, and I insist on I should not let you know and I should not let anyone, you see, for my security purposes.
Okay.
But nikaona due to the security purposes and you're there for me each and every time, I better let you know. So my point is here. Huyu ni colleague mwenye ana work na Miriam, si ni ukweli?
Yes.
And they have been together for quite some time. Yeye ananiambia Miriam has been setting me up kwa kazi.
Okay.
What I'm wondering is, mbona Miriam amekuwa ule mzuri sana to a point yenye alifanya bidii mpaka mtoto wangu akapatikana. Hiyo point ya akaniambia oh, Na kupelekea mtoto kwa Patricia, then later on Patricia venye ilikuja ikageuka, akakuja hapa akawa mkali. You know, there are things pia I've been looking at, nabaki na question marks. That's why unaona like singekaa pale nijiambie, let me assume this, wacha nifanye hivi na hivi, let me not tell Bella. Juu nilijua nikijiambia I'll do something stupid.
Okay, so Cherono amekwambia Miriam kama TBC. Okay, ni kumaanisha mimi.
She's telling me even is not might. Umesoma hiyo message vizuri? Anasema, unaona hapa ameniambia aje? Unaona hapa ameniambia aje? Miriam sio mtu mzuri. I mean afande Miriam. Kaa mbali na yeye. She's setting you up, not might be setting you. Kwa hivyo Miriam anani set up. So nimekuja nikaangalia nikawe ile siku yenye mlikuja na Miriam kwangu, she's the only person mwenye alijua kwangu, si ni kweli? Later on I was attacked. See, it is true.
Yeah.
So being attacked, Miriam amekuwa akijua like any place yenye natembea, either I'm with you ama niko peke yangu, lakini she knows. But after all, magaidi ndio hao wakakuja wakafanya nini? They attacked me. So does it mean kana kwamba I should just let that go, nione kana kwamba maybe ni prank? Unajua inaweza kuwa like ni prank ama ni huyu pia anataka kunitumia ama this is not right by the Bella.
Okay, yeah, it's good to have doubts. Ni vizuri ku have doubts, but it's, okay, again it's too early. Sasa nasema natetea Miriam kwa hii ama najitetea. But unajua sasa hapa maybe you tell me what you want us to do because we ni mtu mzima. Mtu akitokezea huko na akwambie hii, maybe huyo mtu kuna kitu aliona ama maybe kuna kitu alisikia. Pia siwezi mjudge niseme anadanganya.
Because unaona history ya Patricia, you see how it has been being handled.
Na si Patricia aliyeko huko kwa kina Cherono? Kwani si ni kina Cherono alimwachilia ama ni kina nani?
I don't know. That is where I'm confused because ulisikia Patricia alishaachiliwa. So unashindwa aliachiliwa na nani? Miriam hiyo times alisema alikuwa kwa mama yake. The mother was sick. But Patricia alikuwa ashaachiliwa. So what is going on? Unajua kuna some question marks ambapo we have to go deeper in it. Juzi hapa tulikuwa hapa na Patricia na we were with that lady. Alikuwa anaitwa nani? Velma. Huyo msichana, if Patricia was Miriam's friend, lazima kuwe kuna kitu hapo katikati. Kama Velma alikuwa anafanyia Patricia kazi na Patricia alikuwa rafiki ya Miriam na Miriam hiyo time alinipelekea mtoto huko and they talked, you never know what they talked about. What I think, what I'm suggesting, I need to find Velma. Nataka kusikia kutoka kwa Velma because by the time I take a step, ni react, nitafute Miriam nimfanyie anything, I better niangalie the way we just do, we go deeper into it.
Okay, what if we, you know I have to stay in between.
Bella, it's kind of confusing kwa sababu
Yeah, what if pia okay, inaweza found ndio Velma, yes. Velma, the same same Velma walienda kwa cell na Patricia. Velma akabaki huko. Kwa nini Velma alibaki? Swali kwa hapo.
there's something suspicious.
Na hata ukisema unataka kupata Velma, what if wamemfanyia nini? Wamemwapisha asiseme anything ama wamemwapisha aseme uongo?
No, that and I know how I'll handle her.
Because okay, she seem, okay, Miriam alikuja kwa rescue, si ndio?
Yes.
Si ndio? Sikatai. Mi so far so good sijaona ubaya, si ndio?
Ubaya wake. Let's just say hujaona ubaya wake.
Sijaona ubaya. And kwa hii point ya Dr. Patricia kuwa naye marafiki, it's not like that close friend. It's people you know. Like kama sahii Miriam anaweza niita rafiki, right? Tujakaa sana, unaona?
Yeah, it's true.
Like I'm the friend amongst the people she knows. Si ndio? So Miriam told me that Dr. Patricia said they are that close friends that wamenini, yeye amemjua tu kama a therapist wa watoto because akona center penye watoto wanapelekwangwa therapy and most of the people wanapelekwangwa huko, si yeye anashughulika, akona wafanyikazi. Unaona? So Patricia might take
Bella, unajua right now we don't trust anyone.
mimi sijasema
Na wewe venye unajua hivyo, like yes we know Miriam ni askari tu kama mimi, she's just my colleague. And that's why unaona sijatake a step ya kwenda kuattack Miriam kwanza. That's why I came to you. So unaona huyo msichana ameniambia aje nisikuambie. So kind of confusing. Lakini mi nimekuja, I don't know, maybe for security purposes ama whatever.
kwa hiyo kwa nini hataki uniambie?
Unajua sasa saa hii Unaambia.
Ingekuwa kitu pia genuine. Okay, natry kuweka doubts both side, si ndio? Both side naweka doubts. Pia yeye kwake ingekuwa kitu genuine, maybe angekuja niambie. Si ati hakuniona na si ati anijui. Angekuja niambie.
I think what she's trying to avoid, maybe unajua si maaskari tunajuananga si wenyewe. We know cheo yenye mtu kuna ile supremacy yenye unakuanga nayo na kuna ile pia, so kuna venye unaweza fanya kitu unaona nikifanya hivi na huyu mtu ataniingia sana. Me, what I want to find out. Si unafanyanga sanitization? Si you normally do that?
Okay.
You know how we normally handle some cases. Na nimekuwa nikihandle cases tukiwa na wewe. So for now, let me, okay, wacha nisichukulie kana kwamba is that serious. Wacha we do this investigation by ourselves.
Na okay, niulize. Okay, ni vizuri pia kuweka doubts kila mahali. Niulize. Miriam angekuwa kona au anasema na kuset up. Angekuwa amekupea gun kweli uende nayo mission? Ama pia hiyo it's part of the setup.
Now the point is, udem anajaribu kumaanisha Miriam kama anatumika pande moja ya kana kwamba akae karibu sana na sisi, I watch all the moves that we are doing. Hata anything. So ni ile kubuy trust on my side. So she has to buy the trust on my side so that I can trust her even more, ajue every step yenye tuna make. Especially for me, unasikia hapa ni setting me up kwa wapi? Kwa kazi.
Mi hata niulize, ni sawa, mi sikatai, ni sawa, anaweza kuwa amefanyiwa hivyo. Bado anatupatia location ya magaidi tukinini.
Bella, you know, mi nimekaa kwa kazi.
Mi sikatai, Cherono anaweza kuwa anasema ukweli, najua. Sawa, Cherono anaweza kuwa anasema ukweli.
So what I am telling you ni lazima ni kitu yenye inafaa kuinvestigatiwa. OCS alishatoka, si ni ukweli? Patricia akatoka. How do they know that we are operating in this way? Mpaka ikafika wakati magaidi wanani attack, at the same point Miriam akakuja akaenda, mamake alikuwa mgonjwa, sikatai. That one is understandable. But later tena,
Si ati Miriam alienda hiyo sasa, ulisikia alikuwa amesema ameenda the other day.
why was Patricia basi released? It simply means OCS labda hata ako with her. Labda hata yeye ndiye anamtumia ndio sasa afanye nini? Ndio ajue all my plans, because right now Bella, hakuna mtu mwenye naaminia. No one I'm talking to isipokuwa wewe na Miriam ndiye ako karibu. So if it is coming from Cherono, who else anaweza kuwa amevaa? Ama do you know Cherono?
So unaamini Cherono? Wewe unaamini Cherono sasa?
I'm still at the center whereby mi nataka kufanya my deep investigation. Not all about
Okay, kulingana na wewe ni kama umeshaamini Cherono, mimi sikatai. Si ndio ni vizuri kwa kuwa na hizo doubts, but the way you're talking ni kama ushamwamini.
No Bella, it's all about, unajua mtu akikutumia, it's like venye Yuro alikuja hapa hivi na akakwambia Patricia is planning this and that and that. Hukumwamini?
Mimi
Didn't you believe that young man?
I believed.
Then what happened? It came to ikajitoa tu kweli yote. So if somebody gets akifika hapa hii point yenye mpaka anakuambia stay away from this because this is happening and there, okay, for you unaona hata nikamkataza nikamwambia me really trust Bella, so I don't think kama anaweza fanya kitu kama hiyo, and I know you can't do such a thing. Nani mwingine anaweza baki?
Usiseme I can't do, usiseme I can't do. Wanadamu wanabadilikanga. Ndio maana nakwambia it's good to have hizo doubts. Hata ukiwa na doubts kwangu mimi sina shida. Yeah? It's good to have them.
Me, there's something I'm not getting here, and not unless Velma, because amekuwa akiwakia Patricia, I need to see Velma. Me, I need to talk. Nataka niongee na huyo msichana ndiye aniweze kuniambia ukweli, anieleze if either ashaiona Miriam akienda kwa Patricia wakishinda na yeye ama what has been going on around, because ile siku hakutaka kuongea ukweli. Na instead of that ati I keep on nikae nikidoubt, let we bring her here, I ask her my questions zenye niko nazo, nijue ukweli ni gani. For real, hapa Bella, it's like maisha yangu already kwa hatarini. So will I keep on running?
Na sasa huyo nani anaitwaje? Huyo anaitwaje huyo msichana?
Cherono.
Huyu mwenye anaitwa Velma. Na ukipata amepoa kiapo aseme venye ni hivyo ndivyo iko.
We'll have to do kama ni hapa ni a matter of kama unafanya ugaidi, either you are a president, either you are a who, either we ni superior ama uko chini, you get arrested. Kama ni Miriam amejihusisha kwa uhalifu, of course she has to pay for what she's doing. Na kama it's not true, then Cherono will pay for it. Because unajua kitu kama hii huwezi kuja tu uanze kuniambia na unajua either ni mchezo ama you are the one who wants to know all about.
Unaweza pata tu Cherono maybe hata pia anatoa maorders kutoka kwa superior. Unajua?
And I want to know. That's why I'm telling you, I need to get Velma here aniambie ukweli. Is it true or not? If it is not true, nianze kuandama nani? Because hapo unaona ni pande ya kazi yangu inapingwa haswa.
So they are trying to pull me down so that they can get to what they want. Na sasa ikishafika maisha yangu wananiwinda hivyo. You saw how those people waliingia kwangu and they were just like, it's like they want to kill me. So should I keep on running away from them? Or I do the investigation and find out what are these people planning? This one is quite critical. Hii ni sensitive, imagine Bella. Ama wewe huoni some sensitivity hapo? For real, for real. Unajua ingekuwa like nataka kuinyamazia ningenyamazia tu. But that's why I have made a step of coming to you, telling you, tujue what is going to happen or what do you think? What do you think? This is our, she's my colleague. Na niko na ruhusa ya kumuuliza kama she has done the correct thing, ama kama anajihusisha na uhalifu nijue. Na kama she's genuine, I have also to know. Because right now I'm not trusting anyone. I can't be, siwezi kuwa natembea na mtu na maybe ndiye ananisaliti, ndiye anatafuta kila mbinu ya kunimaliza.
Okay, wewe umekuja kwangu nikusaidie, si ndio? Ama umekuja kuangalia solution. What is the maybe appropriate solution ulikuwa nayo, ulikuwa unataka tufanye?
For me, I thought of, because Velma has been working for Patricia, and Patricia was, hata kama hakuwa that deep close friend, inaweza kuwa maybe they were talking. And I want to know exactly what is that. Hiyo ilikuwa ina, kama Velma aliaiona kama Miriam anaendanga kule, she has to tell us. Juu hata anaweza kuja hapa na atuambie yes, Patricia walikuwa wanaonana na Miriam, what will you have to say? Ama atuambie yenyewe kweli mimi sijaiona. Me, what I want to hear is the truth. Right now I'm fighting, me sahi I'm fighting my life to a point yenye anything that it takes, I have to, no matter what. Because hii ni kuniriskia maisha, wananiriskia. Kani Cherono, kani uongo anasema, pia she has to pay for everything. And you know how I handle such people.
Sawa basi, wewe unaweza enda ukuje na huyo Cherono na huyo Velma na pia ukuje na simu ya Velma.
Anything it takes, Bella. Nimekwambia anything it takes. As long as ako hapa and she's ready to admit the truth. Mimi hata sina shida. As long as nijue ni ukweli. Is it Miriam ako side yangu ama ako side ya magaidi? That is only what I want to know.
Okay.
I want to remove that doubt.
Sina shida, What you want I'll do. Wewe fanyaje basi? Nitakufanyia hivyo. Enda basi walete hapa wote tujue. Na plus simu.
Yeah.
Kwanza usahau simu ya Velma.
Oh, last time I really forgot it. So me, what I'll do, I'll go pick her. Obviously najua penye yako sahi. Na najua hata huyu nikimwambia atanitolea Velma sahi. So I won't hesitate on that.
Okay, go pick her and plus the phone. The phone is the most important.
So nitakupata hapa ama nitakupata kwa nyumba? Or I just call you?
Naweza enda kwa nyumba tena nirudi. Ni sawa we. Wenye tu utafanya.
No problem.
Sawa.
So wacha nitakupigia nikwambie venye nitapata huko.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Aye.
Take care.
You too. Yes, thank you guys for watching to this video to the end. We, maneno yanatokea tu. Mnamalizana na hii ingine inatokea. But I don't want to judge. It's good to have doubts, but you should not judge. Let's find the truth, but to find it in a peaceful way. So make sure you subscribe, turn the notification bell on so that you may not miss the next video after this. Have a blessed time.